Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Naitwa Deus Clement Sangu, ni mbunge wa jimbo la Kwela mkoa wa Rukwa, lakini pia mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge inayoshughulikia uwekezaji wa mitaji ya umma kwa maana Public Investment Committee PIC. Leo hii kama mnavyojua, ndugu waandishi wa habari, tulikuwa na jambo kubwa la kihistoria. Ninasema la kihistoria kwa sababu mwaka jana Novemba tarehe 10, serikali kupitia bunge tukufu waliweza kupeleka mswada wa mara ya kwanza, mswada unaohusiana na uwekezaji wa mitaji ya umma. Mswada huo unakuja kwa mara ya kwanza baada ya serikali ya awamu ya sita kuja na mambo makubwa ambayo hasa ni mabadiliko na mageuzi kwenye sekta ya uchumi na kisiasa. Lakini kwa muktadha huu, mswada huu unaenda kulenga kufanya marekebisho au mabadiliko kwenye sekta ya kiuchumi. Kwa leo kama kawaida na kwa taratibu za kibunge na kwa kadri ya kanuni za kudumu za bunge toleo la Februari 2023 unaelekeza kwamba baada ya mswada kusoma kwa mara ya kwanza ndani ya bunge unaelekezwa kwenye kamati, na tarehe 18 Disemba kupitia ofisi ya bunge, umma wa Tanzania ulitangaziwa kwamba wanakaribishwa sasa kutoa maoni juu ya mswada huu wa uwekezaji wa umma ambao umeletwa leo kwenye kamati. Nashukuru kama mnavyoona tumepokea watu wengi wamejitokeza kwa wingi kuja kutoa maoni yao, nini hasa mtizamo wao juu ya mswada huu wa uwekezaji wa umma. Kimsingi, kwa ujumla naweza nikaeleza kwamba kusudio la mswada huu ni nini? Kusudio la mswada huu ni kwenda kufanya marekebisho makubwa hasa kwenye ofisi ya msajili wa hazina. Mnajua tumekuwa na ofisi ya msajili wa hazina ambayo iko chini ya sheria namba 370 ambayo ndiyo inaanzisha ofisi ya msajili wa hazina. Ofisi ya msajili wa hazina kwa majukumu yake pamoja na mambo mengine ilikuwa ni kama ofisi ambayo inasimamia mashirika ya umma. Lakini kwa muda mrefu sana tangia kuanzishwa kwa ofisi ya msajili wa hazina kumekuwa na ombwe, kwa maana ya gap kubwa sana, vacuum kwenye uendeshaji wa mashirika ya umma. Tuna mashirika mengi na sasa kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na msajili wa hazina mpaka kufikia Juni mwaka jana tulikuwa na mashirika yapatao 304. Yalikuwa mwanzo 298, lakini kutokana na uwekezaji ambao serikali inaendelea kufanya yameongezeka mpaka kufika mashirika 304. Lakini tija inayokusudiwa katika mashirika 304 bado imekuwa iko chini sana. Serikali imewekeza zaidi ya trilioni 76.73 katika mashirika haya, na hizo ni takwimu za mwezi Juni 2023. Mpaka ninavyoongea sasa, uwekezaji huo unaweza kuwa sasa umekuwa na kufikia pengine trilioni 80 kwenda kutafuta trilioni 100. Sasa uwekezaji huu ni mkubwa, ni zaidi ya bajeti ya serikali ya miaka miwili. Sasa ni nini kusudio la serikali kuwekeza? Tunatumai na matarajio ya Watanzania ni kuona uwekezaji wa namna hii unakuwa na tija kubwa katika maeneo mbalimbali. Kwanza, kuwa kichocheo kikubwa cha uchumi, kwa sababu serikali tunaamini ndio mwekezaji ambaye anaweza kuonyesha mwelekeo pia wa wawekezaji wengine binafsi. Kama serikali yenyewe ikiwa ndo mfano, uwekezaji wake, mashirika yake mengi hayafanyi vizuri, inaondoa pia ule uhakika kwa maana ya confidence ya private investors. Kwa hiyo hii reforms, haya mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja nayo na ni mageuzi makubwa sana. Anakuja kuanzisha chombo kinaitwa Mamlaka ya Uwekezaji Tanzania, Public Investment Authority. Hii mamlaka inaenda kuwa na mandate kubwa sana, inaenda kuwa na dhima kubwa sana, majukumu makubwa sana ya kuhakikisha inayasimamia kwa ukaribu sana mashirika ya umma ambayo nimeyataja hapo. Sasa nini kinachoenda kufanyika? Marekebisho mawili ambayo yanaenda kutokea kwenye mswada huu, endapo bunge litalizia na kuupitisha, tunaenda kwanza kufuta ofisi ya msajili wa hazina kwa maana ya majukumu.
Yale majukumu yanaenda kuhamishiwa kwenye hii taasisi mpya, mamlaka mpya itakayoanzishwa. Lakini pia kunaenda kuanzisha mfuko wa uwekezaji, Public Investment Fund. Hii kwa muda mrefu nchi yetu tumekuwa tukikwama katika maeneo haya. Kwa mfano, serikali inataka ianzishe mradi fulani hivi ambao una tija kubwa kwa taifa, lakini haivutii mwekezaji binafsi. Sasa ni jukumu la mfuko huu sasa, mahali ambapo serikali inaona kuna tija na watu binafsi au sekta binafsi haivutiwi sana, itaonyesha njia kupitia mfuko huu wa uwekezaji. Lakini pia tumeona kuko na changamoto kubwa ya mitaji kwenye baadhi ya mashirika yetu ya kimkakati na mengine yameelekea kufa. Sasa ni wakati mahususi ambao serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu kwa kuleta mswada huu ambao ni mswada mzuri, unaenda kufanya marekebisho hasa katika kuanzisha kitengo hichi kwa maana ya Public Investment Fund. Ni jambo muhimu sana ambayo nchi zilizoweza kufanya kuwa na mfuko wa uwekezaji zimekuwa na ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo mswada umekuja na unaenda kubadilisha utendaji. Kama utapita, na bahati nzuri tumepokea maoni ya wadau wengi, wote kwa ujumla wake wamekuja na maoni ya kujenga. Nimekuwa na maoni zaidi ya watu 50 60 waliokuja kwenye kamati yangu. Sikuona mtu ambaye anasema hili jambo halifai, lina shida kwenye taifa. Kila mtu amekuja na mawazo ya kujenga. Zaidi ilikuwa ni kupunguza na kuongeza kadri mswada ulivyoletwa na serikali. Kwa hiyo sisi kama kamati tunaingia katika hatua ya kwenda kuchakata na tutakamilisha maoni yetu kama kamati na tutaiwasilisha ndani ya bunge, na bunge likiridhia, sasa itakuwa sheria ya uwekezaji wa umma ambayo itaanzisha kitu kinaitwa mamlaka ya uwekezaji wa umma, ambayo hiyo mamlaka itakuwa na majukumu hayo mawili: kusimamia taasisi zote za umma. Na kwa sasa kwa jinsi mswada unavyokuja kutakuwa mambo mengi mazuri. Zamani tulizoea kwamba hata watendaji wakuu wa taasisi mbalimbali wanateuliwa sawa, wengine wanaingia hivyo hivyo na nini, lakini kwa namna sura ya mswada inavyokuja, kama mambo yatakuwa hivi ilivyo, tutapata sasa kuona hata kwenye bodi za wakurugenzi wanateuliwa kwa njia ya ushindani. Kwanza wanapitishwa kwenye ushindani, baadaye wale watakao kuwa na sifa ndio watakaopata nafasi ya kuteuliwa kuongoza bodi zetu katika mashirika yetu ya umma. Kwa kifupi, ni jambo kubwa, ni mapinduzi makubwa ambayo yanakuja, na haya yanaenda kuleta mabadiliko makubwa kwa maana ya kuboresha, tunasema mashirika yanayomilikiwa na serikali, state owned enterprises. Kwa kifupi, ndio jambo ambalo lilikuwa tunafanya leo katika kamati yetu ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Pekee Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambavyo ameonyesha wazi, na alikuja na falsafa yake ya ile wanasema 4Rs, zile R4. Wengine walizani tu ni slogan za kikawaida za kisiasa, lakini slogan hizi alizokuja nazo Mheshimiwa Rais zimekuwa za kivitendo zaidi. Kwa mfano hichi tunachofanya, hizi 4R zililenga mambo makuu mawili: kufanya mabadiliko katika nyanja za kisiasa, political reforms, ambazo tumeona kupitia reconciliation na resilience ambazo anaifanya, maliziano pamoja na maliziano, tumeona mambo mengi yanaenda, tumeona mabadiliko mengi, na ndio maana mnaona leo miswada mitatu inayohusiana na uchaguzi, vyama vya siasa, tume ya uchaguzi nayo inajadiliwa katika maeneo haya ya bunge. Lakini ukija kwenye R zile mbili ndio tunakuta kuna reform and rebuild. Hizi zinalenga sana mabadiliko ya kiuchumi. Mabadiliko ya kiuchumi ndo haya amefocus. Kwanza ameona kwamba jambo kubwa ambalo ni driver za uchumi wa taifa lolote ni state enterprises. Ndio maana ameanza kufanya reform kwenye mashirika yetu ya umma, na ndio maana ya mswada huu ambao upo. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari tangia siku ya kwanza ambapo umma wa Tanzania ulikaribishwa kutoa maoni, mmekuwa jambo hili mkilipeleka kwa umma, na kupitia nyie waandishi wa habari ndio maana leo tumepata mwitikio mkubwa kutoka kwa Watanzania mbalimbali kuja mbele ya kamati yetu ya uwekezaji wa mitaji ya umma kutoa maoni yao, ambayo tunaamini tukiyachakata na tukaa tukatafakari na kuona namna nzuri ya kuyaweka, yatakuwa na tija nzuri ya kuboresha mswada wetu, na baadaye tutapata sheria nzuri kabisa. Maeneo ya wadau walioweka msisitizo, kwanza ni namna ya chombo chenyewe kitakavyokuwa.
Wamesisitiza kwamba tukiwa na chombo ambacho kitakuwa hakina uhuru na meno ya kutosha, kwa maana ya kuwajibisha mashirika ya umma, tutakuwa tuko pale pale, kwa maana tuta maintain status quo. Tutabaki pale pale, hakuna chochote kitakachofanyika zaidi, tutakuwa tumepoteza muda wa kusema tunaianzisha sheria. Kwa hiyo wadau wengi, mwelekeo na mtizamo wake ni kuanzisha chombo kitakachokuwa kweli na meno. Tunaenda kubadilisha ofisi ya msajili wa hazina. Ilikuwa inayatizama mashirika, lakini kama jina lenyewe linavyokuja, msajili wa hazina, msajili, neno lenyewe, jina lenyewe halisadifu namna ambavyo ofisi hii ingeweza kwenda kuyasimamia mashirika. Kwa hiyo wadau wengi wametoa maoni ya kwamba tuhakikishe mswada huu kwa namna yoyote ile, hii ofisi au mamlaka mpya itakayoanzisha iwe na nguvu kweli ya kuyasimamia haya mashirika. Kwa mfano, kuna vipengele hadi vya adhabu kwa wale watakaokaidi utekelezaji wa sheria hii. Kuna vipengele vingine vinaona adhabu. Kuna vipengele hivi vinaipa mamlaka kubwa hii ya kwenda hata kupendekeza utenguzi wa wale waliopewa majukumu kwenye shirika fulani hawakufanya vizuri. Kwa hiyo hili jambo limesisitiziwa na wadau wengi. Lakini cha pili wamesisitizia tunaenda kuanzisha mfuko wa uwekezaji. Wadau wengi mtizamo wao mkubwa wanasema huu mfuko usiwe ni mfuko ambao ni kapu tupu. Litengenezewe mikakati na namna bora ambayo ili kapu la kwenda kufanya uwekezaji kwa nchi liwe na vyanzo vya kudumu na visivyoyumba vya mapato. Kwa kama kamati tunaona ni jambo jema, tutaendelea kushauri serikali namna ya kubuni vyanzo ambavyo vitakuwa rafiki, havina shida kwa wananchi, lakini vinaenda kutusaidia kupata fedha za kuweza kuwekeza kwenye mfuko wa uwekezaji kwa maana ya Public Investment Fund. Kwa tunafanya ni public hearing, kwa maana ya kupokea maoni ya wadau wale ambao wanaweza kufika hapa Dodoma. Lakini tunaamini kuna Watanzania wengi mahali pengi wana maoni yao mazuri na wanataka kuwasilisha kwenye kamati. Mimi naomba ni kwa niaba ya kamati nitoe niweze kusema jambo moja kwamba sisi tuko wazi. Madam tutakuwa bado tuko kwenye mchakato, hatujafunga mchakato, hata atakayetuma maoni kwa njia, kuna aina mbalimbali ya maoni tunayoyapata. Wengine wanawasiliana moja kwa moja kwa ofisi ya Bunge, wengine wanatuma email. Kwa hiyo labda ili kuiweka iwe ikae vizuri, maoni yetu tunaendelea kupokea, lakini kupitia ofisi ya Bunge. Kwa namna yote tunaweza kuifikia. Tuna ofisi ndogo pale Dar es Salaam na ofisi za hapa Dodoma. Kuna email, kuna social medias, karibia kila social media network Bunge ipo. Tunaendelea kupokea maoni yote, ukiyapeleka kwa njia hizo yatatufikia. Kwa wale ambao wanaweza kutuma kwa njia ya posta, pia kwa njia ile ya haraka, register na EMS na DHL na njia nyingine za haraka, ili mradi tu yafike wakati kamati haijamaliza kuandaa maoni yake kuingiza ndani ya Bunge. Kwa hiyo niweze kutangazia umma wa Tanzania kwamba nafasi iko wazi, wale wanaoona wana maoni tunawakaribisha wafikishe kwenye kamati ili tuweze kuyafanyia kazi.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.